Mwarabu. We Mwarabu.
Ah, sometimes na wewe unataka unaniita, niko nafanya concentration.
Wasa.
Kwa hiyo kuwa mpole.
Ha. Sawa, unajua mimi nitaka kukuambia nini?
Wewe una jipya. Sasa nakuja kusikiliza wako ulete upuuzi.
Alafu siku hizi unajifanya umekuwa na kuona ndume. Lakini vipi Mshua hajaniulizia toka jana? Si unajua tena zile mishemishe eh?
Nakuelewa na najua pesa umetoa huko ya kununua simu. Basi hajaulizia afu unajua mshua wetu sometimes waga zingui.
Ah ah.
Kwa hiyo ndio hivyo, hajaulizia chochote. Sasa mdogo wangu Mchina, mambo mengine ngoja tuweke wazi basi.
Sasa mbona unachungulia mambo yangu na wewe si utulie tu.
Tulia haya basi, sio ni message zako.
Haya.
Naona shemeji kakununulia simu au danga au mchepuko huyo simjui. Sina hata kisimu cha tochi. Eh?
Kwa hiyo
Unajifanya mchakato angalau mimi nipate kasimu.
unafikiri hivi vitu bei rahisi? Ukiona tumemiliki wenzako tunamiliki kiujanja. So
Sawa, naelewa, najua kwamba kweli umemiliki kijanja. Kumbuka nakutunzia siri. Baba kila siku akiniulizia hapa nasema umeenda kwa rafiki yako Ana, kumbe wewe umeenda kwa madanga zako.
basi sawa.
Kwa muda mwingine fanya urahisi. Alafu ngoja tuongelee kinagaubaga. Mimi madem zangu wote. Hakuna demu hata huyu aliwahi kuniombaga hata kale kasimu kadogo.
Ah.
Sasa mimi nashangaa, wewe ulianzaje hadi kuomba hiyo simu?
Unajua kakangu nikwambie kitu. Ukiona kama demu wako hajakuomba simu, labda pesa, unajua pengine labda anakupenda sana au labda pengine ameona wewe hauna, anakuhurumia.
Kweli?
Sasa kama pesa utatoa wapi?
Sasa bora unaona kila siku ananipigia simu. Vocha wanazo. Pesa wanazitoa wapi? Au
Basi hao hapo wana michepuko mingine, kuna watu wanawaonga. Sasa ndio maana wewe hawakuombi. Sasa kama mimi hapa, si unaambia kama yule shemeji yako Eliki yule Mwarabu eh? Ndio sana nanunulia simu hii, ndio ukionaga masaa kama haya nimetinga tinga ni yeye tu. Kwa hiyo ukionaga kwa mfano zile pesa ambazo tunakunywaga soda pindi wakina maza hawapo hizo. Sasa hizo ndio natoaga sehemu nyingine kule na wale wengine michepuko wakinipaga ndio tunajivinjari hivi. Kwa hiyo ule pale wewe anakupenda lakini pia ana michepuko mingine, usiogope, mambo ya kawaida.
Sasa hapo haileti labda shida yoyote.
Kaka, kuhusu shida mimi hapo sijui, utajua mwenyewe. Shida zipo nyingi, tena na kuugua huko huko ndo kupo. Kwa hiyo mimi siyajui hayo.
Haya, unanishauri nini? Niwaache niendelee?
Ah, wewe endelea, ukifa sikia mtu amekufa kivyake, mimi nikifa haikuhusu, wewe ukifa hainihusu.
Alafu sometimes naona mimi ni ndugu yako inabidi nihurumie.
Sema nini? Ah, leo siku leo nimekuja na kizawadi zawadi. Mimi nataka nikupatie hichi kisimu. Na wewe kidogo unampigia demu wako nini? Sio wewe wifi tena. Simu yenyewe hii. Sema nini? Hata picha hivi. Sema hapa kidogo. Na unajaribu jaribu mara moja.
Ko na hii una chat?
Ndio hiyo kuchati sasa, kusikia kuchati kwani message mnatumia na vipi? Si ndio kuchati hivyo? Ah, kaka niambia na unakuwa zuzu.
Message natumianga kale kengine, sema kenyewe sio kama hii. Hii angalau hii ni nzuri nzuri. Hii ni nzuri.
Afu ile pale ulimnyang'anya mfanyakazi. Sasa unafikiri mama akimuhitaji kumuuliza mambo ya huku atampata vipi?
Sasa niseme asante.
Eh?
Asante mdogo wangu, simu yenyewe ni nzuri.
Ah, hebu nenda na.
Kosa na thamani eh?
Karibu.
Sawa.
Asante.
Watu na mahaba yao mnabebishana. Hiyo queen of that.
Si utoke tu bwana na wewe. Karibu nimekukuta za huko.
Sawa, una shida. Kisa umenipa simu sijui.
Aise fresh.
Basi mimi nilikuwa nimekumisi. Sijui tena umeniahidi kwamba sijui utanipeleka sijui wapi wapi huko. Sasa mimi ndo nilikuwa nimekusubiria hivyo.
Umeona? Naona unazidi kunawiri mpenzi wangu. Aise. Leo tutokee wapi? Make nimekumisi siku nyingi unajua.
Sasa subiri kwanza, subiri kabla hata ya kumjibu.
Ah, nilikuwa nafikiria.
Kabla ya kumjibu. Hivi ndugu wangu, ulimpendea nini?
We tena ishia hapo hapo. Aya, nirudishie simu yangu kama tumeweza kudharauliana.
Sawa.
Aya, naomba unipishe.
Subiri kwanza.
Ah, wewe mambo ya kuhusu si uende tu kuja kuniharibia mimi hapa mwanangu, nitakutoa buku mbili hapo wewe nenda.
Sawa, lakini watu wengi angalia huyu na wewe wapi na wapi?
Wewe bana mimi usiniharibie ujue.
Huyu ndiye aliyekupa hii simu au huyu ndiye aliyeleta hii simu ambayo umenigawia?
Haikuhusu.
Huyu. Kama ni mimi sema nimrudishie. Haina hiyo hamna.
Umeanza dharau wewe, unanitania?
Basi. Endeleeni lakini
Unanitania? Ah, basi nakuja tu, nani akaniletea juisi basi huko ndani.
angalia mtu akupenda jamani.
Jamani si uende tu.
Unaniaibisha. Mimi kumbuka kodi nilizo nazo ni kodi za kijanja, sio za hivi.
Wewe hapo mimi mpaka unakosa simu, toka hapa bwana.
Yeah, sio kwa huyu bwana.
Bwana nimzoee huyu Kidogo akili ziliruka.
Endelea.
Si unajua tena niko naye tu hivyo.
Wewe ni wa wapi?
Ah, ni kaka yangu lakini ndio kama hivyo kama zileta hiyo.
Usiseme ni kaka, sema kaka yangu.
Ha? Basi poa, ila kakako anadharau.
Wewe mwana achana naye, huyu ndivyo alivyo. Wacha msingi kwa sababu ushaniambia kwamba tunatoka. Wewe nenda, mimi hapa najiandaa. Huyu chizi namwacha hapa, maana tukibaki hapa anatupigia makelele.
Najua leo tunatokea wapi?
Ah, Triple P.
Aha, tilipopi, yani vitu kwa kikoni.
Okay. Oh, bye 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 bye.
Nakupendaga mama.
Ah, mahaba marhaba, full kusameana, full
Haya, bye.
Bye.
kushiba.
Alafu na siku nyingine unakuta na damu.
Ah. Kwanza sikia, subiri kwanza. Eti oh baby, tunatokea wapi? Ah, na wewe mwenyewe kwa kubebishaga.
Umeumia rohoni.
Unavyombebisha. Ah, jamani wengine wanafaidi japo ni dadangu, sijasema nimekutamani lakini sio kana yote tofauti. Ah, subiri kwanza.
Kwa nimpigie mama niseme umemtukana.
Ah, basi yaisha. Ah, sawa lakini
Alafu sikia, yaani ukiendelea hivi nitakuja kusema kwa mama kila kitu. Karibu. Yeah, baby mimi nikumiss kwa yaani kusubiria muda hapa.
Asante. Acha basi. Hata vipi? Yaani uko na mawazo mengi sana.
Kwanza mbele tunaenda wapi?
Yaani leo sijui tuelekee wapi.
Oh, naona uliniambia siku ile kuku mzima. Hapo mbona hujanipigia simu?
Kwa sikiza, simu yangu juzi nimeibiwa.
Ah, usijali, mimi nitakuwa nikufanyia mpango utapata simu sawa?
Hamna shida.
Tupo lakini haya nipange sasa tunaenda.
Sasa leo sijui tuelekee wapi. Ila kichoneta hapa nitakuwa tubadilishane mawazo. Ile sisi tulikuwa tumepanga tuibadilishe.
Ah, kabisa sitakuwa na muda kama ndio hivyo kwa sababu nitakuwa na kazi nyingi za kufanya. Sema wewe hapo mimi nitakutafuta muda mwingine. Kwa hiyo kama ndio hivyo kwa leo na mimi nitakuwa na kazi nyingine. Sawa?
Basi poa.
Lakini usikasirike basi mpenzi na wewe. Kama kupendaga wewe, yani ni wewe tu.
No.
Haya. Bye, karibu tena.
Haya.
Wewe toka hapa na mindevu ndevu. Sana niangalia nini?
sikia.
Isha nini?
Yaani automatically waga mimi najikuta na furahi tu yani.
Sha.
Una mabwana hao. Alikupa simu anafananaje maana wote naona zero blind.
Afu utakuja unirudishie simu yangu kwa sababu naona umeshaanza kuwa na dharau.
Ah, basi. Alafu na wewe kunipa simu sio ndo unaanza kunichamba.
Subiri, subiri, subiri.
Lakini kuwa na mabwana nataka mtu nikimuita sijui nahitaji shemeji au mkodogo. Sijui hapo unahitaji hapo. Kidogo na mimi nalenga nasema ah huyu mke nani?
Sasa subiri sasa.
Niseme mme niseme huyu ndio mme wa mdogo wangu.
Una siku umeenda klabu.
Angalau au alwatan. Club.
Hujamisi?
Nimepamisi kweli kweli.
Kuku.
Kuku nimemisi.
Unajua siku hizi baadhi analeta sijui madagaa sijui
Ah, lakini hawa sina hakika kama wana pesa ya kutupeleka club hawa.
Ah, mimi nayo humu kwenye simu kwenye cover humu.
Nani kakutumia hawa au?
Afu haikuhusu, sitaki kujua mimi.
Ah, basi yaisha.
Afu sikia. Kwa ukishajiandaa na mimi lakini uninyoshee, ukininyoshee tunaenda.
Ah, usijali mimi nawe tena, mimi na wewe te.
Eh, baby.
Oh, wow.
Oh, misi.
Jamani, nimemisi siku nyingi mama.
Eh, uko wapi?
Shari anko. Anko vipi?
Salama.
Mambo
Hapa nakupa 78%.
ni anko kweli, lakini nimemuita anko au nimemuita anko wakati ni
Tulia. So, sasa utaki niseme ukweli.
Eh, karibu.
Huyu ni Samboi, huyu tulia, huyu angalau.
sema.
Ya, mwa karibu. Ah, tupo tunapunga upepo hapa.
Ndio maana napenda hata kujaga, ndio maana napendaga kukaa na wewe.
Si unajua na
Blaza mambo, wengine waga siwapage hata salamu mambo.
Mambo wewe hujaniaga.
Tulia na wewe.
Sikiza, sikiza.
Ah, dada huyu ni handsome. Angalau kuna watu wengine sura zinaridhisha.
baby, yaani huyu mzoee tu ndivyo alivyo. Si unajua tena kidogo.
Ila huyu ni handsome, afadhali.
Sikiza. Hebu kwanza tuongee. Unajua mimi nimekuja hapa nimekaa nyumbani na mawazo sana.
Ah, basi naondoka.
Unajua nimekaa na mawazo sana. Unajua nawaza nini? Uliniambiaga nitakuoa. Mimi nimefanya taratibu. Nyumba ipo. Uliniambiaga. Unakumbuka kipindi kile nakwambia, "Osma, oh, nitakuja nyumba, sijui nini, sijui nini." Sasa kila kitu nimeandaa. Na sasa hivi nimekuletea habari njema, kazi imetiki. Nimepata kazi tayari.
Sasa unajua mwenzako mimi ndio kwanza nafuatilia habari za kazi, alafu unajua tena ndio nimalize kufuatilia, alafu unajua tena.
Hapo sasa, hapo, yani hapo. Hapo. Kwa kila siku kupigana tarehe, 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 mimi mahali nimeleta, nitakula mahali.
Ah, usile bana. Kama vipi tugawane.
Wewe. Asile mali.
Alafu wewe chizi wewe nenda.
Na wewe tulia mali hiyo.
Mama usisikilize wewe.
Afu blaza blaza sikia subiri kwanza.
Alafu unajua nini? Wewe pale usaidie.
Yeah.
Handsome boy.
M M M.
Unajua mimi nimekukubali wewe. Wewe kidogo unaweza ukamuoa dadangu.
Ila mahali kidogo milioni 20. Alafu mimi
Poa, nirudishie simu yangu.
Njoo kwanza basi tuongee tumalize.
Ongelea.
Ah, mwana baby, mimi nasemaje?
Shida ni
Wewe hapo unisaidie mimi mwenyewe nipate kazi kwanza. Sio sasa hivi nahangaikia mambo ya kazi.
kupata kazi sio shida nani, sio sijui nianze kuita mke Mchina.
Mchina. Wewe baki tu kuniita Mchina bana.
Poa. Kupata kazi sio shida Mchina. Mchina. Jina gumu, alafu mimi nimezoea majina mazuri.
Sasa unajua tena.
Honey, sweetie.
Wewe unamaanisha dadangu ana jina wa jina zuri Mchina Bongo huyo.
Sikiza. Si dadako, ni dadako.
Eh.
Sasa mimi nimezoea kumuita honey, sweetie, baby.
Wewe hata jina zuri.
Sasa si honey?
Haya basi, endelea.
Okay, honey. Sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa?
Acha naye.
Kazi utapatiwa ukiwa nyumbani kwangu. Shida iko wapi lakini?
Hapana, unajua baba hatokubali.
Basi unasikia? Sasa mimi nimekuja tuamue kitu kimoja, sawa? Ili tusizungushane sana kwa sababu mimi nimejipanga mpaka mwisho nimefika, sawa? Alafu isitoshe, hakuna mtu mwingine ni wewe tu. Yaani hivi nafasi mnachezeaje wa dada? Alafu unajua wadada siku hizi wanazaliwa wengi zaidi kuliko wanaume.
Sasa hapo wewe umeanza kunitukana.
Nitakuja basi sikiza tuongee.
Unaona sasa wewe hapo basi kama unasema unanipenda,
Sikiza basi tuongee.
Hata kama ungezaliwa, hata kama usijifanya miski, hata kama ungezaliwa, hakuna mdada mzuri kama dadangu.
leta hiyo hela nipe mimi, nitajua cha kufanya. Alafu mwenyewe hapo bwana mwambie.
Hamna shida, dada yako mzuri ndio maana niko naye. Sasa ni hivi.
Sasa sikia, ulete hiyo hela. Tupange sasa hivi saa 3 tunakutana wapi? Sasa hivi mimi ningeenda ndani nioge nimalize tukutane, unipe hiyo hela. Mimi hapa nikija maza. Alafu mimi mwenyewe naweza nikakusaidia maisha hapa. Nampa mama hela kidogo.
Tatizo mkiwa nani, hani Kiswahili kingi. Sikiza nikwambie cha kufanya.
Sasa si unisikilize.
Mimi sina muda sana kwa sababu nawahi. Penye nimeitwa nimekwambia nimepata kazi sasa hivi. Naitwa. Sawa. Muda simu ni simu tu kuingia simu.
Kwa hiyo pesa utanipa?
Pesa mimi nitakupa kidogo ya matumizi lakini sio mahali. Mahali ya wazazi bwana. Sawa.
Nipe tu yote, mimi nawapa wenyewe.
Wazazi.
Si nawapa wenyewe.
Kwanza mama yuko wapi? Mama yuko wapi?
Haya, mama ameenda kazini, mimi sitawapa mwenyewe.
Shangaa nikuta hapa. Mimi ngoja niende bwana. Mimi nimekwambia ndani ya wiki ijayo basi tufanye hivyo sawa.
Ah, bye bye.
Lakini hiyo mahali ukija kuileta kidogo nihusishe.
Hamna shida, mahali utapata na fungu si linakuwepo nani uncle afu umeni.
Pole pole.
Bye bye.
Sasa bwana.
Nakupenda.
Poa.
No. Leo nakuchana makavu live, sikufichi kitu. Huyu angalau nimempa 78%. Wengine ni zero. Huyu angalau ni msamboi, anajijali, kidogo msafi msafi.
Wewe mbwa. Zero, unajua hii simu imetoka wapi?
Mimi ni dogi. Mimi ni dogi.
Dogi wewe.
Ile wanawekaje?
Simba tena Simba dogi wewe.
Ile
Hiyo hiyo. Wewe unajua hiyo simu imetokea wapi?
mama yangu shangazi mzabibi bado hayuko hai. Mimi nafanana.
Alafu unanipa wakati mgumu ujue wewe. Mimi naweza nikajinyonga sasa hivi ujue.
Basi sio hivyo. Acha nikwambie vitu vingine. Kwa unatuletea hapa maboya, wengine unakuta ni wezi eti ni wanaume. Unatuletea maboya boya hapo wanakuja.
Shogangu, kuna nini?
Angalau yule, mimi nakwambia angalau yule.
Kuna nini tena?
Chizi huyu. Mwana karibu. Nilikumisi rafiki yangu, maana kuna mambo yananichanganya.
Asante. Hata mimi
Karibu. Bora hata umekuja mwenzangu.
asante za siku.
Yaani toka asubuhi uchizi ananiwakia hapa nyumbani.
Kuna nini?
Anawaka anawaka anawaka, yaani anaongea huyu anaongea amalizi. Haya za huko.
Nzuri.
Nilikumisi kweli. Sasa ila anakimbia.
Asante. Makubwa. Mbona kakako mkorofi sasa?
Nijua tena.
Wewe mdangaji au si wadangaji?
Mimi na sasa hivi kuna.
Nini?
Shoga yangu vumilia tu, vumilia ndo matatizo hapa nyumbani.
Shavumilia mwenzio.
Usishangae anaingia kwenye suruali.
Naomba nione kitu kwa kweli.
Ndio kama hivyo shoga yangu, yaani mimi hapa, yaani sina shida.
Hongera.
Alafu sasa mimi hapa.
Dada, ngoja nielekee nyuma kidogo.
Alafu chizi.
Sawa. Kama kuna wageni ndio maana nimekupisha.
Ah, rafiki yangu mama usijali. Mzoee tu.
Haya, hamna shida. Za siku lakini.
Basi huyu mtoto sijui babangu atakuwa alimtoa kafara huyu. Maana akili zake haziko sawa.
We.
Yaani kidogo katika watu ambao wamezaliwa na mimi ndo nina akili. Lakini sasa huyu kidogo sijui hana akili huyu.
Ndugu yangu.
Wewe mdogo Mchina. Mchina.
Sijui.
Good news. Subiri kwanza.
Nini?
Acha kuongea. Wanasema good news kwenye hii simu. Naona kuna pesa imeingia, lakini nahisi pesa nadhani ni ya kwako.
Ah.
Lakini sasa password ya hii simu, password ya hii simu na pin code.
Changamkia fursa ndugu yangu.
Njoo uzione, njoo uzione.
Ah, okay nakuja.
Njoo.
Shoga yangu hata hivyo kuna mtu nataka nimpigie. Basi nisubiri hapa kidogo. Ngoja kwanza nikaongea na simu mara moja.
Aya, poa, hamna shida.
Ndio huyu.
Fanya hivi, nenda pale jikoni, utakuta kila kitu. Wewe nenda pale jikoni, tupiga kona pale.
Ah, nakuja, sina shida na pesa.
Sasa.
Ngoja kwanza niongee na simu.
Wai huko. Ukae kama dakika 10. Dada jamani, wazungu wanasema golden chance inamaanisha nafasi ya dhahabu. Mtoto umeumbika.
Hapana kweli. Huo muziki mkali huwezi.
Mashallah.
Unaonaje kwanza?
Jamani, mziki naweza tena, mimi naweza singeli.
Zote yani.
Eti Kwangu huwezi.
Kabisa hata lumba chakacha. Jamani mtoto. Tuache hayo. Phone number, no, number yes.
Una hela?
Ah, dada no. Pesa sio kitu chochote. Upendo kwanza, pesa baadaye. Wewe nipe namba ya simu fresh, afu mambo mengine yataeleweka.
Unanionaje? Hela hela baba.
Hata ungeonekana blue.
Oh, shogangu nimekutelekeza.
Kitu kitamu.
Na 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 na.
Uko na chizi, anaomba namba ya simu.
Na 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 namba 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 na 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 na.
Kwanza. Huyu hapa kumbe namba ya simu, muulize simu anayo.
Eh.
Oh, we simu si ndio imenipa.
Sasa yako amepewa simu hapa namba, line yenyewe hana.
Eh.
Wewe ana shogangu mwenyewe umpe huyu namba simu yako.
Subiri, pesa umeikuta, pesa umeikuta, pesa umeikuta. Pesa umeikuta.
Hata sina shida na pesa, nilikuwa naongea na simu. Kwa sababu najua wewe ni chizi.
Unauliziwa wewe.
Kwa sababu wewe najua ulikuwa unanipanga kwa ujinga wako unafanya. Tena wewe una akili kabisa, jiangalie.
Ah, makubwa.
Dada, shuka basi.
Unajikuna kuna tu. Wewe si unanichamba hapa, wewe unanichamba.
Ah, basi. Utaki shemeji? Au tulia na wewe.
Huyu hapa sisi hata sijui nisemeje.
Hautaki wifi, hautaki wifi labda.
Yaani wewe kwa huyu una pesa kumpa huyu wewe.
Jamani, kwani ananunuliwa huyu ni bidhaa kusema ananunuliwa pesa ya nini?
Sasa wewe baba.
Upendo kwanza. Upendo kwanza.
Shoga.
Shogangu unamwelewa huyu chizi huyu?
Hapana, sijamuelewa chochote.
Yaani leo hii mimi kakako nakuwa cheese kwa sababu ya huyu.
Sijaelewana kabisa.
Tena sikia, huyu hapa, huyu mimi naona ni marehemu tarajiwa. Pesa hana.
Mimi
We.
ko nakufa.
Kesho tena anajishangaa eti. Kesho unakufa wewe kwa sababu pesa. Duniani kama una pesa wewe sababu gani?
Kumbe kwa sababu hivyo mimi nizani nakufa kwa sababu ya mengine. Au rafiki yako tayari ashapigwa waya.
Haikuhusu.
Ahe, mwambie.
Eh.
Oh, tayari.
Sasa wewe enda.
Kwa kwangu inakuhusu nini?
Da. Kwa hiyo
Kama wewe unataka kuwa marehemu tarajiwa kweli?
niende. Kumbe usione uzuri wa box, ndani kuna mawe.
Hata uzuri ndani upo. Ukitaka nakupa.
Hapana, no.
Eh, nini?
Hapana, sikutaki.
Unataka?
Ah, wewe huo muda sina.
Oh, kaka, mimi mwenyewe nitaka nikupe pesa.
Ah, we.